Na mashabiki wa kandanda hapa nchini kwetu Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na shabiki wa Young Africans ambaye hivi sasa yuko na msimamo wake. Mwananchi, habari yako?
Salama kabisa.
Uko poa?
Niko fresh.
Mbona umepoa sana?
Mimi sijapoa. Mimi niko fresh kabisa, nipo kamili gado.
Ndio. Ukiwasikiliza mashabiki wa Simba wanatamba kweli kweli, wanakwambia mtalukaluka, lakini mwisho wa siku mtaenda kucheza mechi.
Wao ndo wanarukaruka, sisi tumetulia. Maana sisi tunadai haki yetu, sisi tunalalamikia mchezo wetu ambao umeahirishwa bila sababu. Unaona? Kwa sababu wakikaa wanakuambia kwamba timu mwenyeji akimzuia mgeni, kipengele si namba 47 si 45 kinasema kwamba mruhusu mgeni afanye mazoezi. Sasa ukimuuliza, je, kipengele kinachosema kama mgeni hajaruhusiwa kufanya mazoezi asipeleke timu, hakupi. Sasa sisi tunashindwa kuelewa hivyo vipengele wao wanavipata wapi na sheria zao wanazipata wapi? Unaona? Kwa sababu kama mambo ya mazoezi, Simba wao toka wanaanza kushiriki ligi ya mabingwa, wao ndio walikuwa wanaleta kwanza hizo maneno kwamba tumeonewa, sisi tumefanyeje. Simba ndio kwenda kucheza sijui Misri, wakadai kwamba wamevamiwa kwenye hoteli sijui nini kabla mechi. Unaona? Juzi hapa, juzi hii wanacheza shirikisho, wameenda Bravos hapa. Wameenda kucheza na Bravos, hawakufanya mazoezi, wameenda wamekuta ule uwanja unatumika. Mechi imeisha, wameingia wamecheza mpira. Mbona wakwenda kafu wakasema kwamba sisi hatujafanya mazoezi, hatuchezi mechi kama hii? Unaona? Yaani Simba ni watu, yani sijui akili zao ziko wapi. Mimi nawahurumia sana. Unaona? Yaani kwa hili, yani wao wanarukaruka. Ndio maana sisi, yani point yetu ni hivi. Sisi wazee na wanachama wa Yanga na washabiki wa Yanga tutasimama kwenye point yetu ni ile ile. Sisi mechi hatutacheza. Sisi tunachotaka watupe haki yetu ya mchezo wetu uliopita tarehe 8 mwezi wa 3.
Ndio.
Hiyo huo ndo tunautaka. Sisi hatutaki maneno mengine, mara imeenda hivi, si imeenda hivi. Sisi hapo hatupo. Sisi Simba sisi tunamshtaki bodi ya ligi na TFF. Sisi haki yetu tunataka mchezo wetu ulioahirishwa bila sababu.
Haki yenu ni ipi mnayoitaka?
Hamna sababu. Kwa sababu mchezo wetu ule mchezo wetu ndio tunautaka sisi. Unaona?
Mnataka mchezo upangiwe tarehe ama mnataka
Sisi hatutaki tarehe, sisi tunataka mchezo wetu ule watupe sababu zetu, kwa sababu mchezo umeahirishwa kwa sababu 1 2 3.
sababu tuliambiwa za kiusalama?
Hawana sababu. Usalama gani? Usalama gani? Kwani umesikia hapa kuna nchi ilikuwa na machafuko? Nchi Tanzania ina amani, amani tele mpaka sasa hivi. Wewe umesikia kule kuliko na dada Boko Haramu wameingia taifa? Amani ipo. Washabiki wameingia, wa Simba, washabiki wa Yanga walikuwepo. Sasa huo machafuko yalitokea wapi? Huo sikisi. Yaani Simba wachezaji wao waliwadanganya. Huyo Kamara sijui Kamara aliwadanganya mimi mzima. Baada ya kuja kumuona huyo Aziz Ki anafanya homa hapo, akasema huyu mtu ataniua tena. Huyo beki yule si nani yule beki wao aliwadanganya naye anaumwa. Kumbe wale wote wazima. Kamara si ameenda juzi hapa alipofika kwa kwao, timu yake ya taifa imemuita, wamefika wamesema Kamara mzima, huko Simba alikuwa mgonjwa.
Lakini mpaka hivi sasa kutokana na kile ambacho kinachoendelea, wapinzani wenu Simba wamenyamaza kimya, lakini kwa upande wenu huku nyinyi kila kukicha matamko yanazidi kutokea. Unafikiri namna ambavyo hizi mnavyoendelea mnaweza mkapata haki yenu ambayo wenyewe mnakuwa mnaipigania?
Sisi tunapigania haki yetu. Sisi haya matamko wanatoa wao wana Simba. Wana Yanga sisi tupo, ndio maana sisi tumesema tutaenda mpaka kasi. Sisi tunachosubiri ni viongozi wetu. Sisi wanachama washabiki wa Yanga sisi tumetulia. Hayo maneno ambayo wanakuambia mara wanaandamana, si wana, mimi siye kuona mwananchi, mimi niko hapa, mimi nimeandamana. Kila siku mimi niko hapa, mimi siye kuandamana na siye kuona kiongozi wa Yanga anaandamana. Unaona? Hayo ni maneno mimi nawasikia hapa wanasema oh, sijui wazee wanaandamana, si wanafanya. Wazee hawajawahi kuandamana. Wao wanachotaka wanadai haki yao. Nadhani mnasikiliza na nyinyi waandishi wa habari, Yanga wanachodai ni haki yao. Unaona? Wewe hujasikia Yanga anakuambia sisi leo tunaandamana, tunataka point? Hapana. Wao wamesimama kwenye point yao na sheria zao. Unajua mpira unaendeshwa na sheria na kanuni. Kwa hiyo wale waliovunja hiyo kanuni ndio wanatakiwa waje waambie wana Yanga kwamba bana sisi tumeahirisha mpira kwa sababu 1 2 3. Hicho ndo tunakitaka sisi.
Kile ambacho alichokizungumza Wallace Karia ipo sahihi kwa mtazamo wako?
Kipi? Mimi kwa yeye alivyozungumza amezungumza kwa yani kwa matakwa yake alivyoona, lakini mimi kwangu haipo sahihi.
Haiko sahihi.
Haiko sahihi.
Kwa hiyo mtafanyaje sasa huko kasi?
Tutafanyaje? Asi tutasikiliza sheria inasemaje.
Sasa hivi mnasubiria hatima yenu.
Yani hatimaye ndio tunasubiria kwamba tupate majibu bana, sisi tumeenda hivi, tumeenda tumefikia hapa.
Shukrani sana wananchi.
Sasa.
Na mabodyguard wale sio manani wa Yanga wa kawaida, kwa sababu sisi tunakaga pale ni wa kawaida. Yaani unavyosikia mabodyguard nani wa nani makomando ni wa kawaida sana. Lakini wakatumia sasa mabodyguard wa Kinondoni Wale security wa Kinondoni wale wanawabebaga bebaga wasanii wa kina nani kina Diamond ndio wameenda kukaa pale. Na hata sheria ya mpira hawaijui na kanuni za mpira hawazijui. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema TFF wanalea huu ugonjwa. Yaani kama wakitaka vizuri hizi vilabu vyote, kama hawana mambo ya kisiasa, yani siasa weke pembeni, hivi vilabu viwili vyote washushe daraja. Yaani kwa sasa hivi, yani wakitaka mpira uende mbele, yani usonge mbele mpira.
Sasa kimataifa tutaenda kweli?
Yaani kimataifa hata tusiende. Yaani turudi tena. Kwanza Kenya si walifungiwa kwa utovu wa nidhamu, serikali inaingilia masuala ya mpira. Na hapa vile vile serikali inaingilia masuala ya mpira. Serikali iachane masuala ya Usimba na Yanga, maana kuna wengine wa mawaziri hapa wanaingia hadi kwenye mpira. Yaani hawaelewi mpira ni nini, wanaingia tu vuluvululu. Haya, huyo Zakaria wanamsema sijui hafai. Huyo ndo katika sheria ya mpira, katika timu, katika taifa moja kuingia, yani mtu ana timu yake afu aingie udhamini na vilabu karibu 8, hakuna hata duniani hakuna. Hata FIFA hapo anatushangaa. Hao jamaa vipi? Ndio maana makocha wenye akili wanasema ligi haina upinzani. Kwa sababu yani kasema ligi haina upinzani. Kaona kila nikicheza naye huyu ana nembo ya JSM. Kila nikicheza naye huyu nembo ya CGCM, alafu napiga goli 5 goli 6. Ligi haina upinzani. Yaani yule kaongea kimpira, yani akili ya mpira kaongea, kwa sababu kila akicheza naye JSM. Kila akicheza naye JSM. Sasa kumbe kulwa na Doto. Sasa mimi hapa nashinda nini sasa? Kwa hiyo ligi haina upinzani, lakini kama anafuata sheria ya mpira inavyotaka, yani JSM inabidi akae pembeni, aachie vilabu, kwa sababu vilabu toka zamani havina hela. Lakini Simba na Yanga zikienda zinapigwa, Simba na Yanga zikienda zinatoa sare, ubingwa wao wanachukua hivyo hivyo, labda wakatoe pesa, kwa sababu wachezaji ni wale wale wa Kitanzania. Umeona, wachezaji ni wale wale, Simba nao wana wachezaji ni wale wale, sijui nani wanachezaji wana uwezo wa kucheza mpira. Hata Simba wenyewe wakablo siku hiyo wakatoka kiuno, wachezaji wakatoka kiuno wanashika, au Yanga wakatoka viuno wanashika. Umeona? Lakini katika ligi yetu hii ina mambo ya kipumbavu. Bwana nani hapa? Nani Simba fulani? Bwana hela yako hii wetu tuachie. Fuadi fulani anaingia pale tuachie. Yanga vile vile. Lakini zamani walikuwa wanacheza mpira na tunaona timu zetu zinafanya vizuri za mikoani. Mtibwa akachukua mara mbili mfululizo kombe la ligi kuu. Umeona? Vilabu vibao kibao wamechukua makombe haya. Kwa nini sasa hivi timu moja tu ina timu mbili tu, timu mbili? Tena hao ndio ugomvi kama yani kama kombe la baba yao peke yao. Umeona? Kwa hiyo sisi tunataka huko tuondokane. TFF kama akiwa na, yani kama wanataka mpira wa Tanzania uendelee. Na hii swali linaendelea hii. Hii swala la kusema sijui nataka pointi tatu, nataka pointi tatu. Sasa waamue kitu kimoja. Washushe timu zote mbili daraja. Washushe zote daraja kama wakitaka vizuri mpira uendelee. Kwa sababu Azam tunayo, yule pale Azam anahitaji mpaka leo kuchukua ubingwa. Sawa, tuna uwezo ile Azam ikafanya vizuri na ikachukua ubingwa na ikafanya vizuri kimataifa. Lakini wale wale Azam wanadidimizwa na Usimba na Uyanga. Kwa sababu pale viongozi wamewajaza pale Uyanga na Simba. Umeona? Hawafanyi chochote na ubingwa wachukui abadani kama Simba na Yanga zipo. Sasa Simba inafanya utumbo na Yanga inafanya utumbo. Hizi swala la kuzishusha daraja. Kama pointi tatu apewe mtu, kama mechi kurudiwa irudiwe mechi pale. Na mtabia ya kurudia mechi kila miaka hii toka na akili yangu. Yanga Saidi Maulid nani huyu nani huyu alikuwa mchezaji wa nani huyu? Vile vile hatuchezi bila huyo mchezaji, aliambiwa sio raia. Wakakataa kuingia uwanjani. Tuna akili zetu timamu toka miaka hiyo, tunajua Simba na Yanga wana wakorofi katika ligi ya Tanzania. Mbona wenzetu kwa watii ukorofi hatuoni Manchester inatia ukorofi, Liverpool inatia ukorofi, sijui Barcelona, nani Real Madrid inatia ukorofi. Tunaona wanaenda vizuri na mtu anachukua kombe kiaki, kila bubingwa watu wanabeba katika mataifa yao. Ulaya kule utaona Uingereza hadi Bolton sijui nani wote wana makombe ya klabu bingwa. Lakini Simba na Yanga wao kazi yao ligi kuu tu, ligi kuu tu. Hawafiki kokote kwenye mashindano ya kimataifa. Wanaboronga, kazi kusingizia tumeonewa, Hawachezi mpira, kazi yao wao kurudi kwenye ligi ya Bongo kununua mechi, yani hata ieleweke. Kama wakitaka TFF ashushe, zishushwe daraja timu zote mbili.